Unajua bako unashinda umeongea mambo ya tutaona tutaona. Nataka uniambie unataka next week nikuletee dengu kilo ngapi?
Si ungesema hivyo Michireti, ungesema unataka kujua bill of quantities. Nataka uniletee kilo 3 za ndengo na unileteange mara 3 kwa kila wiki.
Habari zenu? Hapa ndio Avocado Court.
Wacha maswali mingi, sema unataka usaidiwe aje?
Sina ubaya boss. Meuliza tu kama hapa ndio Avocado Court.
Hapa ndio Avocado Court.
Naitwa Patrick, natoka Imara Creditors. Na natafuta mtu anaitwa Mobobia. Mobobia.
Ati Mobobia?
Mobobia.
Mr. Patrick, look no further. Mobobia ndio huyu. Anakuwa ni
We, tutaongea baadaye.
Bana mimi sitaki Mobobia. Nini wewe? Mobobia alihama. Mobobia alikuwa anakaa pale na alihama.
Na mbona hakutuambia, mbona hakutupatia notice?
Hey.
Okay.
Ulihama?
Oh, acha wewe tiko kandukia.
Lini?
Boss. Sasa hii ni picha yako.
Ah, hii ni huyu ni wewe kabisa. Na hii time ulikuwa handsome.
Huyu anakaa kama mimi kabisa. Mimi naitango Lingand. Mimi naitango Lingand. Hata huku watu wananijua naitango Linga, Linga ama Lii.
Mobobia. Yawa ngati mre Nairobi ni maji loka loka nyingi. Mobobia sana lenga. Mimi sasa niitwe nani? Eddie Murphy.
Na hii simu ina evaporate. Ai, kon unanipigia kiongozi? Hizi namba ni kazi zimefanana buruburu.
Mobobia, sasa umeona wewe ndio mjanja wa kwanza hapa Nairobi, si ndio?
Ah, hizi namba unajua zinashikananga sana kiongozi. Lakini acha nikwambie, nilikuwa najua uko na namba yangu.
Sitaki tuharibiane wakati, nionyeshe mahali unaishi.
Bali naishi mimi naishi pale. Naishi pale. Ile ndio kwangu. Pale kunitako bungalow ama mansion.
You mean hapo ndio unaishi?
Kwa umeniulizia nini? Si ni mahali nakaa. Nakaanga pale. Twende hata uone vile nimepanga toast huko. Ili nitako pale ndio kiongozi, hapo ndio bungalow rasmi. Twende hata uone vile nimeset hapo kwa nyumba, utapenda sana. Njoo.
Nani?
Saseni. Unaendeleaje?
Poa.
Mko poa? Nimekuletea zawadi. Sijali niko peke yangu leo. Nimeimagine tu venye kufanya kazi ya bibi ni ngumu ukiwa peke yako. So nikajiambia acha nikuje nikushikie mtoto. Hey. Nga, nga, nga.
Madam, lakini nikuulize, hizi ni vitu za kuletea mtoto mwenye ananyonyesha?
You can have this for the time being. Hii ni snack. Hizo zingine tunaweza nunua hapa chini. Baby.
Oh, ah ah.
Nikuulize. Kuna kitu yoyote Mahesh amekwambia kuhusu baby?
Kitu kama nini?
Anything tu. Ah, okay. Never mind. Baby.
Welcome to my crib. Ama welcome to my hood.
Mobobia. Nataka nikuulize swali na usinifiche, sawa?
Siwezi kuficha master.
Hapa ndio unaishi?
Oho, sasa ni swali gani ito ni mukai? Tona mtu ongeo wikireta suti yo muritu jo. Hapana, nakanga juu ya mti kama ndege. Unaona hapo kwa mti ndipo nakanga.
I'm really interested to know nani aliapprove hilo.
Loan si niliapproviwa na approviwa nyana approving loan. Ama hao nilipewa na secretary basi.
Hivyo ndio utaniongelesha?
Sasa ni swali gani hizo unaniuliza nawe kiongozi?
Sawa. Acha tuone mahali ujanja wako itakufikisha.
Takwenda hara itete. Hiyo hata hakuna loan iko hapo. Na msikuwa mnaambia tu mnapeananga loan. Hiyo ni loan. Hiyo ni soft, hata si soft, hata hakuna loan.
Hey, my master. Kidogo najua uko na haraka, lakini this patriotic citizen needs some financial fund. Nimepigwa kisiasa, masanction, embargo, but najua navaa suti na uko na roho chafu. Tunawajua. Hawana kakitu. Mtu amevaa suti na hakuna kitu kwa mfuko.
Eh, hivyo ndio ulifunzwa karibisha wageni?
Wewe uko nini kukaribisha huku kwetu? Kwanza leo umefungia nani kwa hiyo nyumba yako?
Anyway, mimi nimekuja kuongelesha about ndugu wako. Imagine anaenda akisumbua kila mtu kwa ploti. Sasa hivi as was speaking anasumbua mama Brayo kwa atampatie chakula.
Baada ya huko.
Wacha nikwambie kama anataka kuwa chokora aende huko kwa dump site, si kwa hii ploti. Tutakosana naye vibaya sana.
Na umesema nikuje saa 1 saa.
On the dot.
Weka maji ya ugali na kuja na mboga. Kuna bedroom ya wageni.
Nebukadneza! Nebukadneza! Mbona unaibisha hivi?
Naibisa nani? Kwa nini na nani? Wapi? Saa ngapi? Lini? Mtu roho nyeusi. Hata wesi pikia mtu chai ya strungi ndiye anatusomea hapa. Po.
Yaani imefika mahali unaona kugonga mlango za wenyewe ukiombaomba. Shida yako ni nini? Lazima ukae Nairobi. Nairobi ikutaki, uwezane na Nairobi, shida yako ni nini?
Shida yangu okay, kama unataka niende nyumbani naweza enda, but action speaks louder than word. Wekelea kitu hapa na uone kama nakataa kwenda.
Hakuna kitu yenye naekelea hapo. Nitakupatia tu fare ya kuenda kwenyu.
Hey, sasa unaongea. Now we are talking. Now welfare yetu iko sawa. Weka kitu.
Lakini ni yake nikipatia nyang'au fare. Hebu ningoje hapo kidogo nakuletea na nakupeleka.
Nitaenda peke yangu. Usijitese. Usijitese, unanipeleka kwa stage. Mimi ndo naonyesha watu Nairobi siku hizi.
Mwogobi, unajua mimi nimepitia sinda ngapi ukikuja kuniongezea zingine hapa? Na pesa unamwaga mwaga hapa, mimi nikikukataza unisikii. Sasa simeisha. Simeisha, sasa tunaanzia wapi?
Halo? Eh. Ate? Wamebeba nini? Wanabeba ukiwa wapi? Kwani ulikuwa wapi? Wamekwambia wao ni nani? Eh. Eh. Hapana. Eh, mshahara. Mshahara yako unaweza ikompea na hizo vitu zimeenda. Si ungeonesha hata huko kwingine uambie si huko. Enda. Enda hata enda chukua hata fare hapo uende kabisa.
Ati na hii nyumba. Oh, Jesus. Uko saa hizi ni manini hiyo? Kai. Ona. Ati na hizi vyombo zote amewacha huko. Jesus is Lord. Ew.
Shifira, nataka kupeleka Nebukadneza kukata basi narudi.
Kwani yako wapi?
Si yako huko nje anafanya visanga zingine hazieleweki.
Kumbe yako Orions.
Alikuja asubuhi nikamfukuza. Ona sasa ako huko chini anaombaomba watu pesa.
Awiti. Awiti. We? Si familia yenu mnakuwa na visanga na madrama. Imagine mngekumeza reality show mngekuwa millionaires. Hamngekuwa huku mnaomba pesa na tena madrama. Anyway, to agree on one thing, you goes nowhere. Hautoki hapa.
Eh, nani huyo?
Haka bado akajalala?
No, but ako tu sawa. See the baby smiling? But hiyo sweta yako ni chafu kukaa karibu na mtoto.
Madam, nini nimekuleta hapa?
Sijali, niko na zawadi yako.
Hizi zote?
Usijali, anything for the baby. Najua vizuri sana uko umeplan ya mtoi and it can be stressful.
Baba, una hizi mapesa zote?
Don't worry, free food.
We, rudisha basha.
What's wrong with you?
We, amka twende. Amka. Twende.
Nebukadneza, shika hii pesa. Enda straight usipige hata kona moja. Na make sure umepanda hiyo basi. Ukishikwa ama upatikane na shida yote, usinitaje jina. Chukua.
Ai. Asante. Yaani 500 ni kubwa kuliko 1000. My sister. Baba alisema tusiwahi achana. Nimekubali, in fact, I assure you. Sahi, as we speak. Kiakili, sahi tunaongea niko kwa jikoni. Mimi ndio napepeta kuni hapo, Omondi ndio yule anaambia madhe weka. Na tunanichelewesha.
Saa hii mwili yangu iko kwa basi, kando ya dereva. Nimekaa karibu na dirisha na mumunya njugu, tunapita Naivasha.
Nebukadneza, hebu toka nje. Hebu enda.
My sister. Unajua niko na dada mmoja tu lakini ni kama ni wa sita, 6 in 1.
Nebukadneza, toka hapa.
Nawapenda.
Hebu chumalo ah.
Hey.
Hebu enda.
Ukiniona wewe ndio umekuja nyumbani. Hey.
Nikikuona kwa hii ploti boka yenye nitakufungulia wewe. Ujue bado hujanishinda.
Niko na India Ngirote. Unaona saa hizi penye sasa mambo yameharibika huku kabisa. Nataka tuchukue vitu, tutoke pole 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 pole, tutoroke. Twende mahali pengine tuanzanie na maisha fresh.
Nisi tutoroke?
Eh? Unajua acha nikwambie, usiogope shinda, usiogope shinda. Unaona huyu nani? Huyu Michelle Obama, huyu mwakoro Obama, wamekula shinda kutuliko. Unajua kuna wakati hata walikuwa wamefungiwa nyumba na wakanyang'anywa vitu. Akipatana na Obama hawakuwa hata ng'o. Umekutana na ng'ombe ikakwambia mimi niko na stress. Lakini mtu anakuambia kwa hivyo shinda ni sawa? Sawa tu. Watu wananyang'anyanga vitu kama sisi. Tuende tuanze hivi pole pole, pole pole, stairs mwe mwe mwe, tutajipata tukiwa kwa ghorofa juu. Sasa